Masuala hayo ya Mombasa United, tuangazie ligi kuu ya soka nchini. Kunayo michuano ambayo ilichezwa siku ya Jumanne. Tusker FC waliwalewesha Gor Mahia chupa moja chini, Gor Mahia wakititigwa bao 1-0 kutoka kwao Tusker FC katika mchuano wa ligi kuu ya soka nchini ulioandaliwa katika kaunti ya Murang'a, uga wa Warungu.
Savila Moa Kwala amegawa pembeni kwa Keyan Simiyu. Kwa na msimu bora mpaka sasa Simiyu, magoli 4. Inaletwa ndani, amekataa nafasi Ibrahim Joshua mwaka 7. Kinkali mtukazi anawapa kazi wanakogalo dakika ya 14 ya mchezo. Ibrahim Joshua mwaka 7 amerejea kwa mara pili ndani ya Tusker na watakata mauno sasa. Vitu za kisauzi ndani ya Wang'uru. Black Star mpaka sasa nyota yake imezimwa, anaona vimulimuli. Charles Akono. King.
Ni ushindi mzuri zaidi hasa kwake kocha Julian Met ambaye alichukua mikoba yake Tusker, lakini pia ni hasa kichapo kichungu zaidi kwa Gor Mahia ambao wanasaka kusepa na taji la ligi kuu ya soka nchini, manake mgongoni wanaofuata nani? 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 Chingwe. Nazungumzia hasa FC Leopards ambao wanangoja tu Gor Mahia wajikwae tu kidogo nao pia wachukue hilo taji la kwanza tangu mwaka 1998. Sasa tusikize kauli kutoka kwa makocha wa pande zote mbili. Nazungumzia Julian Met kutoka klabu ya Tusker na Charles Akonnor, kocha wa klabu ya Gor Mahia.
We won, we scored the first goal on a typical type of attack that we have been working with the new system, because usually we play 4-4-2, today we play 3-4-3. So I think that that surprised also Gor Mahia. And we have scored exactly like I told them to play, like using the space behind the right back of Gor Mahia, who plays as a winger when they attack. So it means that in transition, when you recover, there's a lot of space in this back. So we use that, and that's, yeah, very happy. Yeah. It means a lot for us. It brings a lot of confidence because you are able to beat, without any doubt, the best team in the league. So for us, it's a lot of confidence, and they are able to, because as I said previously before the game, the team hasn't been able to beat the top three. So now it means a lot, means that I have answered to some of my questions. Are you a winner? Are you competitors? Do you have ambition? So it's important because I came here to build a new team and to bring Tusker at the top again. So they are judged mainly by me, and I'm today very happy of the answers. But that also means a lot for the league, because now AFC believe again in his chance to win the league, and maybe that's also we have shown other team how to beat Gor Mahia.
The field was bad, and again, I don't want to complain, but why this game was brought here, I don't know. But of course, we've lost. We have to take it in good faith. We're going back home and plan for our next match. It's been difficult enough to come here and play. That is not us, the style of play, we try to manage it. But honestly, even that, we were able to do one or two combinations. We created chances. We had chances to score. And of course, I think we had a penalty too, which unfairly refused to be given to us.
Bila shaka ni pale makocha wote wawili, Julian Met kocha wa pale Tusker na upande mwingine Charles Akonnor upande wa wana bila shaka Gor Mahia. Swali la mitandao nilikuwa nimekuuliza wewe kama shabiki unazungumziaje mechi za leo siku? Wana Arsenali Ndovu wanapambana na Sporting Lisbon, lakini pia upande mwingine Bayern Munich wanapiga dhidi ya Real Madrid.